Tuna mradi mkubwa wa maji huko hapa Chona. Kaeni mkao wa kula. Tulikuwa tunasubiria fedha tu. Tayari tumepewa bilioni 1 na milioni 858 154,000 zimeletwa Ushetu kwa ajili ya kushughulikia maji. Tulikuwa tunahangaika na mradi wa Sabasabini mama ulikokuwa unasema, na wenyewe ulikuwa hujakamilika. Tumewabana tayari, wananchi wanakunywa maji. Leo hii tulikuwa na mradi mwingine huko wapi pale? Hivi ni Busenda, Utebere? Kuna mradi mwingine mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujengwa Itumbili, na wa Busenda huu hapa wa Chona huu nao unajengwa, maji yatasambazwa mpaka huku. Mradi ule unasambazwa mpaka Ashimba kote, maji yanakuwa, mitaro inawekwa pale chini. Kazi yenu mjenge nyumba nzuri, yanapelekwa mpaka kwenye nyumba zenu. Na kikubwa zaidi, ninafanya tu haya maji kwa sababu ya muda wa haraka. Mnaletewa maji ya Ziwa Victoria, bomba linatandazwa kuja huku, bomba linatandazwa kwenda Sabasabini, kwenda Igwamanoni, bomba linatandazwa la maji ya Ziwa Victoria kwenda Ukune, linapita Ushetu, Nyamilangano mpaka Ulowa mpaka Ubagwe. Maji ya Ziwa Victoria yanakuja. Mnaofuatilia bunge na imani mnaona mziki wake. Kwa hiyo tunaenda kuondokana na changamoto ya uhaba wa maji kwa jimbo la Ushetu. Mheshimiwa Rais ametutengea fedha za maji ya Ziwa Victoria yaliyoko Kahama yanasambazwa kwenye jimbo la Ushetu. Sasa kaeni mkao wa kula wafugaji na walimaji. Tunapanga kila linakopita bomba la maji la Ziwa Victoria lichepushwe kwa ajili ya kuchimba mabwawa, wananchi walime kwa kilimo cha umwagiliaji. Badala ya kupita bomba tu liende kwa wananchi kwa ajili ya kunywa, lakini pia linapita, mnachimbiwa mabwawa kwenye mashamba yenu. Hakikisheni sasa mnajipanga kulima. Ondokeni sasa kwenye kahawa, ondokeni sasa kwenye karata, ondokeni sasa kwenye vijiwe, kwa sababu nina taarifa nyingine. Wazee mkitoka mnashinda kwenye kahawa muda wote. Sasa maji yanakuja. Na swala jingine hamjalisema, mbegu za pamba najua zimeshafika. Zimefika? Mnagawiwa? Nilikuja kwenye kuomba kula mwenyekiti, nikawaambia hawa hawa nikawaambia nikiwa nimetokea kwenye ushirika, mbegu za pamba bure, madawa ya pamba bure, bilioni 6 bure, madawa bilioni 36 bure. Samia huyo haijawahi kutokea. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Nashangaa wanaopita barabarani wanasema wakulima wananyanyasika. Ninawasikitikia mno viongozi ambao wanapita barabarani wanaimba wanasema wakulima wananyanyasika. Wakulima wanyanyasiki. Mwanzo mgumu, wakulima walifikia hali ngumu kule mwanzo. Mbegu za pamba ilikuwa ni kuzikimbilia kwa fedha, sio kweli? Madawa ya pamba ilikuwa ni kuyatafuta kwa tochi, kwa fedha kubwa, sio kweli? Hey, leo hii tunaongea hadharani mchana kweupe na Mungu anasikia. Wakulima wa pamba leo ni mwaka wa pili tunaletewa mbegu bure chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais. Wakulima wa tumbaku leo, wanunuzi wa tumbaku wameongezeka dola tatu tatu za kumwaga hadharani. Madawa ya pamba leo hii hadharani, mabilioni ya fedha Mheshimiwa Rais ametoa bure hadharani, sio kweli? Halafu leo anapita mtu anasema wakulima wananyanyasika. Masoko tayari yapo. Pamba benyewe mnaiona bei toka shilingi 800 leo watu wameuza 2000 mpaka 2500, sio kweli? Pigeni makofi rais wangu. Halafu anapita mtu amekula mchembe, amekula mapalage, anasema wakulima wananyanyasika. Bajeti ya serikali ya Wizara ya Kilimo toka uhuru haijawahi kutokea. Ilikuwa ni bilioni 254 tu toka uhuru. Leo hii chini ya Mheshimiwa Rais bilioni 950 ziko kwenye kilimo, watu wanaambiwa walime umwagiliaji. Leo hii Ushetu tuna mabwawa tunachimbiwa na Wizara ya Umwagiliaji. Tumejengewa magala, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya bilioni 1 na milioni 500, magala ya kuuzia pamba zenu. Mheshimiwa Rais huyo kwa wakulima ameweka kwa wakulima fedha hizo. Haitoshi, leo mmelalamika chakula, mahindi bei kubwa. Na niwaambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais baada ya kuongea tu juzi, kumpigia simu waziri wa kilimo, tumeletewa mahindi yamejazana pale Nyamilangano, tani ziko zimerundikana, kilo moja shilingi 850, gunia la kilo 50, gunia la kilo shilingi 41,500. Nani anasema wakulima wanalalamika? Nani anasimama hadharani anasema wakulima wanateseka? Ana akili? Mahindi ndugu na watangazia kuanzia leo, kama una hela zako Nenda pale Nyamilangano, nimeyashusha kwa halmashauri ya Ushetu. Kuna magunia kama 1200 yapo, shilingi 830 kilo hii. Kwa hiyo gunia la kilo 100 shilingi 83,000 kutoka 155,000. Nani anasema wakulima wananyanyasika? Anania njema na serikali yetu yako hapo mahindi. Na nimewaambia mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu, gari la halmashauri lipo, mahindi hayo sasa yaanze kupakiwa kwenye magari ya halmashauri, yaanze kupelekwa kila kata, wananchi wakanunulie kwenye kata zao kwa bei ndogo. Wananchi yapakiwe mahindi ya ruzuku ya Mama Samia, mama yetu, rais kipenzi cha Watanzania, yaende kwenye kila kata, wakanunulie kwenye ofisi za watendaji wa kata kwenye maeneo yao kwa bei ndogo kabisa. Mwache kunyanyasika. Alafu mtu asimame hadharani eti wakulima wananyanyasika. Huyu ana akili? Bado mbolea mmelia hapa, mnaenda mjini mnanyanyasika, mnaenda pale mjini mnateseka. Kutoka Ushetu kwenda mjini ni kilomita zaidi ya 80. Na mimi nikasema hapana, nikampigia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, nikamwambia Ushetu, ukitaja Kahama wakulima wako Ushetu, wilaya ya Kahama wakulima wako wapi? Kahama ni jiji la wafanyabiashara, wakulima wako Chambo, wakulima wako Chona, wakulima wako Igwamanoni, wakulima wako Ulowa, wakulima wako jimbo la Ushetu. Tunaomba uwakala na mbolea zishuke wapi? Ushetu. Na kwa nia njema, jana limetoka leseni. Jana tumepewa kibali cha ruzuku ya jimbo la Ushetu. Mbolea ziko barabarani. Mbolea ziko barabarani tani 1200, mnazijua. Magari 10 ya mbolea ya urea, kani, dapu, NPK yanakuja hapa Nyamilangano, yanashuka hapo. Nikamwambia jana mkurugenzi, gari lako hilo hilo lisikae ofisini, lianze kupeleka mbolea kwenye kila kata. Wananchi waliojiandikisha wakachukulia mbolea zao kwenye kata zao. Mheshimiwa Rais, mpigieni makofi. Na yasema haya hadharani mchana kweupe na Mungu anasikia. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Leo hii mbolea ziko barabarani, magari 10 kwa bei ya shilingi 70,000. Mbolea ya NPK iliyokuwa inauzwa 135,000, Mheshimiwa Rais kaweka fedha zake 70,000 na nyinyi mnaenda kununua kwa shilingi 70,000 badala ya 135,000. Mpigeni makofi rais wangu. Urea ambao mnahangaika nayo kwa 125,000, peleka 70 tu pale, wewe unaondoka na mfuko wako. Kani mliokuwa mnahangaika 108,000, peleka na 60,000 na 60,000 yako tu. Mami aza ganga sita, kaondoke na mbolea yako. Piga makofi kwa rais wangu. Halafu asimame mtu anasema rais, wakulima wananyanyasika. Wakulima wa wapi wananyanyasika? Wakulima wanaonyanyasika ni wale waliozoea kula rushwa, kuwanyanyasa wakulima na utapeli wa kulangua mazao ya wakulima, ndio wanaonyanyasika. Acha wasome namba, kwa sababu wengine sio wakulima, wako mjini, wamezoea kuja kuwanyonya wakulima. Sasa leo watatokea wapi? Leo mbolea ya 140,000 ni shilingi 70,000, ataipata wapi? Walizoea kutuuzia madawa ya pamba kwa bei kubwa, yanaletwa bure na Mheshimiwa Rais, watayapata wapi? Mbegu za pamba walizoea kutuuzia kwa bei ya kulangua, leo ni bure, watazipata wapi? Hao ndo wanalia, wameminywa. Mheshimiwa Rais, na kuomba minya hao wanaonyanyasa wakulima wetu, endelea kukamata pale pale. Sisi wakulima tunaimba nyimbo haleluya. Pigeni makofi rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nasema haya hadharani kwa sababu mimi nina takwimu za wakulima wote nchi nzima. Nimekuwa kiongozi wa wakulima, mnajua. Nimekuwa mwenyekiti wa chama cha msingi. Nimekuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika KAKU. Jina hii ilikuwa imekufa, nimeenda kuifufua mwenyewe, mnajua. Leo hii wazee wanatembea kifua mbele, pamba yao inanunuliwa na wakulima na chama cha ushirika. Nimekuwa mwenyekiti wa wakulima wote wa tumbaku nchi nzima, ninajua. Nimekuwa mwenyekiti wa wakulima wa pamba mikoa 18. Ninajua majanga yote na matatizo ya wakulima yote niliyapeleka kwa Mheshimiwa Rais, kwamba makilio cha wakulima wanahitaji masoko, wakulima wanahitaji tumbaku zao zinunuliwe bei kubwa, wakulima wanahitaji wawekwe ruzuku kwenye pamba na kwenye tumbaku ruzuku inakuja. Wakulima wanahitaji pamba yao inunuliwe bei kubwa. Mheshimiwa Rais anasema nimekusikia mtoto wangu, na sasa nenda kawe mbunge Ushetu.
Njoo yapiganie hapa bungeni. Mimi rais wako nitayatekeleza. Na leo mbolea inakuja kwa bei nzuri, mahindi ya kula yanakuja kwa bei nzuri. Tembeeni kifua mbele watu wangu, Mheshimiwa Rais yuko kazini. Tembeeni kifua mbele wananchi wangu, Mheshimiwa Rais yuko kazini. Ombi langu kwa wananchi wa Ushetu, ombi langu wananchi wa Ushetu, ondokeni kwenye vijiwe, punguzeni maneno kwenye kahawa, nendeni mkalime mkatafute fedha. Nendeni mkalime mkatafute fedha kwa ajili ya kuhudumia familia zenu. Ushetu kumenoga na nchi ya Tanzania kumenoga.